Wapendwa wasikilizaji, imu unapata ni Radio Television Nationale Congolaise RTNC Goma. Kipindi ni Kauli ya Wazee. Kauli ya Wazee, tunatembea kama mungini tukikutana na wazee wa hapa na pale wenye kuzungurukiwa na buyuku na watoto wengine kujua mahabari. Mzee jambo.
Jambo sana.
Habari za masiku mzee?
Mzuri.
Bapeti musitie fujo.
Ndio vye.
Musogee kwanza, tuko tunasimulia na mzee, mtakuwa mna sogea, tunataka na mai ionekane, mwende mucheze mumai kule. Yani ni kusema RTNC leo kipindi Kauli ya Wazee tuko hapa Mumungi, mzee anatupokea. Mzee, tukumbushe majina zenu.
Majina jina yangu mimi naitwa Komersa.
Naitwa Komersa.
Komersa.
Komersa ndio jina basi.
Mimi ndio Nyandu.
Nyandu. Ah. Nyandu Komersa. Uko mkaji wapo? Tunapenda tuelezee kwa kirefu, hapa ni wapi na hapa mnatumika kazi gani?
Hapa ndio NZULO. Kazi ya hapa ni kulima. Nini ya pili ni wapeshe kwenda kuua sambaza kumai. Ndio kazi ya hapa.
Mzee, unazaliwa hapa?
Ndi.
Uko mkaji Kokona? Tuelezee kwa kirefu, umezaliwa wakati gani? Wazazi walikuwa wanafanya kazi gani na mlikuwa mnatumika kazi gani?
Hapa wazazi ya hapa walikuwa wanalima tu na kazi yao walikuwa tu wanatumika hapa kwa bahari.
Iko très sensible.
Wazazi wa hapa ndio wazazi yetu. Hii kazi hii jembe ndio walikuwa wanalima tu, kulima na hii kazi ya bahari ya kwenda mabahari kutega sambaza ndio kazi ya hapa.
Mzee ni uko mzee, lakini hauyakuwa mzee mkongwe. Kuko wazee bakongwe ba hii mwingine, kuko wazee wengine bakongwe hapo.
Huko wazee wengine hiyo si kuwa mzee sana. Magonjwa ndio inaweza acha mtu anakuwa hivi, lakini si amaliza miaka mingi.
Unaweza kumbuka ulizaliwa wakati gani mzee?
Mimi naweza kumbuka ni tu wazazi ya zamani hawakuwa wanajua kuandika miaka, lakini miaka mimi naweza kuwa nayo naweza kuwa nilizaliwa msengantineo.
Ndio kusema leo unaweza kuko na miaka 70 ama 60 na
60 na 50 sawa na 8 hivi ama 56 hivi.
Wakati ulizaliwa wazazi walikuwa wanaikalaka nabo hapo?
Wazazi walikuwa
Hapa NZULO. Yote mwende sikantine hapa NZULO wazazi walikuwa.
Walikuwa. Na sisi tulizaliwa ni viko tu hapa. Wazazi wa hapa ni viko tu.
Na walikuwa wanatumika kazi gani?
Hii kazi tu ya mumai tu na kulima ndio yenyewe ilitukomalisha.
Ulisomea hapa?
Mie sikuenda kwa masomo.
Pia
Basi wazazi hawakutulia kwa masomo.
Tulipenda mtuelezee ili wakati mnazaliwa muko na viatu alikuwa anawafundisha kufanya kazi gani wazazi?
Hapa wazazi ya kufundisha ni ya kwenda mumai tu. Na kulima hiyo tu ndio yenyewe ilitukomalisha.
Hapa ni chefferie gani?
Hapa ni groupement Kamuronsi.
Kwa chefferie de Bahunde kwa sasa.
Chefferie de Bahunde.
Wakati mulizaliwa, eske muliweza kanisa? Mulienda batiziwa kanisa ya wapi?
Mie nilizaliwa nilibatizwa mu CEPAC.
Uko Mkristo wa CEPAC? Okay. Na tunasikia hapa kwetu kwa Bahunde tuko watu wa CEPAC sana. Kazi gani ulizoea tumika pale ile ya kulima na kuleba samaki?
Mie mkuzaliwa kwangu mie nilikuwa niliishi kwa kubeba kinga Goma.
Kurangura masombe, nilikuwa nabeba sombe Goma.
Huku wenye walikuwa wanatuletea chakula Goma, wanatuletea sombe Goma.
Sombe nilikuwa napika Majengo, Katoi, Katindo de Kukilijiwe, huku tembeza ngambo za Himbi, hapa kwa Alalini bo na Vilele.
Na kazi ya sombe ilianzaka mwaka gani?
Bo ndio siwezi kukumbuka, lakini nilizeekea ndani.
Ulianza kutembeza sombe na huko ungali kijana?
Niko kiana. Kazi ya sombe tu nilikuwa natembeza kingi.
Sombe zilikuwa zinapataka batia mbele?
Zilikuwa zinapata bakilia.
Ulikuwa unabeba sombe kila siku Mungu aliumba ama kulikuwa masiku?
Bo mimi nilikuwa nazibeba siku zote. Wakushindia sawa siku mbili kwenda kuzirangura huku, tunaenda rangura huku Buzi, kisha tunafika hapa tunaenda Goma.
Sasa mzee, tutapenda utufasirie kidogo, ile kilima ni wapi?
Pale hapa kwenye tuko hapa ni Nord Kivu na kule ni Sud Kivu. Ile ni région ya Bukavu.
Ile kilima ndio wanapaita
Ngwiro. Ngwiro.
Ngwiro. Pale ni kwa Mwami Sangara. Na kule ni wapi?
Ni mwingine yake tu. Mwami Sangara ule tu wa kule.
Hapa tuko katikati ya milima miwili, kuna mwami wawili.
Hapa ni collectivité ya Bahunde, chefferie ya Bahunde, Mwami Kalinda Bweremana. Mbona pale ni Sud, pale ni Sud wa Sangara. Aka bahari njo kanagabula.
Kanagabula. Tunasikia hapa kunakuwa mtumbwi wa kuvukisha watu, watoto wanaenda kuoa kule na wengine wanakuya huku.
Ndi. Huko wenyewe wanasomeaga kule, bana hapa banavukaga kule. Na huko bakule banakuyaga huko.
Mara mingi tunazania pale kwa Mwami Sangara ni Bahavu. Ni Bahavu. Na hapa si tuko Bahunde.
Na huku ndio Bahunde.
Ndio kusema mtoto hapa anaiko na chance ya kujua Kihavu na Kihunde.
Ndi. Wanasemaka zile malugha zote. Juu msika wa hapa anaolewaka kule na wa kule naye anaolewa huku. Wanakuwa sawa wewe ni wanachanga. Wa kule ngambo wanakuwa kuoea msika wa huku. Na wa huku naye anaenda kuoa wa kule. Wa kule wanayua Kihavu na wa huku wanayua Kihavu. Wanayua Kihunde na wanayua Kihunde. Juu wanazaliwa pamoja.
Mambo naitana Wayomba. Itakuwa vya nguvu ni sawa mmoja anataka kule ni shangazi na mwingine huku. Iko sawa watoto wanaweza oana na wayue ni bandugu.
Wanaweza oana.
Ndio kusema sasa, kwa upande wenu, hali gani mnaweza kashirikiana kulingana na kuwa vilima viko karibu karibu?
Juu tuko familia moja. Juu ya kuoana, ndio kwa maana tunashirikiana.
Mashamba, huko basi huko hapa na huko na mashamba kule.
Wanalima kule.
Donc, hapa kuko na shamba na kuko bakule wanakuya lima huku basi. Kuko wanakuya lima huku.
Kuko wenyewe wanazaliwa kule. Na kuko wenyewe wanazaliwa kule. Sana sana ba huku ndio wanalimaga kule.
Juu
kule njo kuko mashamba za mingi kuliko huku. Huku ni majiwe. Hasa kule ni budongo. Ndio kwa maana wamingi wanalimaga kule.
Okay. Ndio kusema mashamba za mingi huku watu ya Nzulo mashamba zao mingi ziko hapa mu Buzi Bulongo.
Batu ya hapa Nzulo? Bo, ni bamoya bamoya, wenyewe wanakuwa na zile mashamba, wanakuwa na mashamba za kule ni bamoya bamoya ba hapa.
Okay.
Anakuwa hapa lakini iko na shamba kule ngambo.
Na wakati unaenda kwenye wanakunywa kasiki, sasa ile yenye tunakunywa kasiki. Ukienda kunywa kasiki kule unachelewa, unaweza vuka na mtumbi na pia hapa.
Wanavuka.
Usiku.
Wanavuka magharibi.
Lakini mtumbi iko na moteur. Mtumbi iko na moteur.
Walikuwa wanavuta na makasia, mwa hii masiku ndio walikuwa na kamoteur, mwa hii masiku.
Ndio kusema hapa watu wote wanajua soza.
Na mtoto kidogo anayua kusoza. Ni juu aone viko mwaka mzima na kile kinayua kusoza. Hapa venye uko na nawa mbali.
Mtoto kiloko.
Anaweza ingia mkamutumbu, anavuka naenda kule na anajirudia na anasoza tu.
Okay, kwa utajiri ya hapa iko sasa kiana mwenyiko na mtumbu njo iko tajiri.
Ah, utajiri ya kubahari hakuna haya.
Ili juu ya nini unasema hakuna utajiri?
Bojusi asione mtu mwenye iko na mtu jana wapi iko na mtu anaweza kufaulu. Ni kazi tu sasa kizi wapishi wanaenda kwenye kuchunga jamaa tu. Lakini kusema watafaulu apande yulu mvia mtumbu hakuna.
Mzee, turudie tu kazi yako ya kutembeza sombe. Ile sombe zenye ulitembezaka ndio zilikuoweyaka na kukujengea?
Ile sombe zenye nilikuwa na natembeza vile ziliniowea juu nipate, ni kama nilipata mbuzi mbili na wazazi nao wananisaidia nao wanaongezea, mimi napata mwanamke kwa ile kazi ya sombe. Na kwa wakati nilikuwa natembelea kinga nishapata mbuzi mbili, ananyi muongezea hapo.
Ilioweyaka tu hapa au ilioweyaka wapi?
Hiyo nilioweka tu hapo. Nioyaga hapo.
Masomo hapa tunasikia kwa watoto wa kutoka huku wanakuwa soma huku na wa huku wanavuka wanakuja kwa masomo.
Huko ba huku wanasomeaga kule na bakule nao wanakuya huku. Na kutoka zamani tu hapa penye viko na masomo za kufika uyulu babiana ba hapa viko kwa masomo za hali ya juu mashapata makazi juu walisoma mama watu walikuwa wanasomea huku na bakule walikuwa wanasomea tu huko tu.
Zaruba haibasumbuaki hapa, inavuka inavamia mwingine?
Hii zaruba tunaona sisi hii wa zaruba inakuwaka na wakati huko, wakati inaweza maliza juma moya iko mabahari, inamaliza sawa siku za mingi ni haiko hivi hivi itatulizana. Sisi wenyewe tunazaliwa hapa tunajua siku itaishi.
Na wanamke wanaiwaka ogelea?
Na wanawake watu wanayo kuogelea. Anaona saa kizi hapa watoto viko wananawa na ananawa tu.
Kwa ngambo ya kawaida sa kimya inakuwaka hapa?
Kimya. Si hapa tunakuwaga na kimya mingi kabisa. Tunakuwaga na kimya bien.
Hakuna watu wanasema pale wenye wanaleta pia iba mafile mitumbu ya vitu?
Bo ye inakuwaga sasa ni mumai kule. Wanaenda bakutana kule kwa bahari ba mwizi na wanaua na watu wanaua na mapeshere tu, bana bavamia usiku bana baua kabisa.
Naona wanawa sana hivi na ule nifanyaka hapo na ule na waka
Na mimi naweza vuka pale.
bado nakumbuka ogelea.
Mimi naweza nao hapa, mimi navuka pale ngambo. Kilipo ile iko mkitu.
Na yambo.
Mimi naweza vuka pale, naweza toka hapa mimi navuka pale ngambo. Niko na nawa tu. Ndio ni kitu
Nani mwenye anafundishaka watoto kunawa?
Hmm?
Mwenye anafundisha watoto kunawa?
Hakuna hapo juu. Hakuna mwenye anaweza kufundisha. Juu hapo viko pembeni ya bahari. Sasa kizi yu iko hapa, haiko mzazi yake haiko hapa. Sasa anazoea kunawa tu vile.
Wanaja kufunza kunawa watoto hapa
Maanake kuanzia mu miaka 2 wanaanza kunawa. Sawa, haka kanaweza kuwa na miaka na miaka 4.
sasa kwenye Pale kama hiyo anao
Nao kana nawaka hapa. Nao Hatuwaogopea.
muogopea?
Hatuwaogopea. Lakini kwa wakati sie peke tunawatoshaka mumai. Sasa na wenye viko wanachezea mai wakikuwa wanakamatana, niko wanakamatana ama mwabebe mwingine mumai ndio tunawatoshaka, lakini kama iko na nawa yeye peke sasa hatuija akamatilie mwingine siweze mtoto.
Sasa hii migomba hapa sasa tuko na mgomba hapa. Naona sasa pale tuko na mgomba pale. Ile mgomba itanisaidia kunao?
Na wewe na wako wakati unaweza vuka.
Bwana, mimi naogopa maji. Ndio naona hapo kwa sababu ni la mwana bwana. Kwa mzee, Tunafurahi kututembelea. Hii kipindi ni kauli ya wazee. Hii ni RTNC Goma njili kutembelea. Ni kipindi cha radio television nationale congolaise. RTNC Goma. Ulituambia majina ndio nani?
Mie mimi naitwa Nyandu tena Komersa.
Nyandu Commerçant. Commerçant ndio jina la batizo.
Eh?
Commerçant ni jina la batizo.
Mie Jacques. Mie ndio Nyandu Jacques.
Nyandu Jacques.
Eh.
Commerçant.
Iya Komersa balinipambaga hiyo sana, nilikuwa nachuruza zile sombe.
Ah,
Wakiwa wanaambia huko Komersa wa sombe.
Okay.
Ndio wakanipambaga ile jina.
Sema commerçant na zale njuzi mabutike
Ah, ba.
Ah.
Walinipambaga ile jina tu ya kuchuruza masombe. Mimi narangura sombe, niko nauza Goma, Majengo, Katoi, Katindo de. Ndio wakaniambia unakuwa wewe ndio Komersa.